Mimi nimemwambia.
Wana
Jamani vipi hapo? Mbona kama mnabishana hapo? Shikamoo. Geuka kwa hivi mzee wangu.
namwambia shabiki wa Simba Ulugoro.
Unasemaje mzee?
Mzee, Yanga timu safi kabisa. Yanga iko vizuri. Tunangoja tarehe 12 tutajua hapo hapo. Sisemi kama nitashinda. Tutajua hapo hapo.
Yaani usemi kuwa mtashinda.
Hauna uhakika.
Sina uhakika, dakika 90 mwamuzi.
Mbona kama unaanza kuogopa?
Mwamuzi dakika 90.
Mbona kama unahofia hivi?
Hapa sio fi, nazungumza kiuhakika kabisa.
Wewe Yanga ana confidence na wewe mzee bwana. Yaani watu ndio mnatuangushaga nchi. Yanga ana confidence.
Unamfanya huyo
Mimi najiamini kwa kikosi changu. Mimi nakiamini. Yaani ushindi lazima. Yaani ushindi lazima.
Kile kile cha jana au kuna kingine?
Kile kile cha jana. Ushindi lazima.
Kile kile cha jana.
Yaani kile kile.
Unaifunga Yanga.
Sibadilishi. Naifunga Yanga vizuri sana.
Kile kile cha
Yaani sibadilishi.
Mjomba, mjomba, nasemaje?
Mjomba huko hapa. Tarehe 12 nasema hivi.
Matokeo ya jana umeona? Matokeo ya jana umeona? Yale matokeo yatatokea tarehe 12.
Yale yale.
Ya mama.
Anayevaa dela la Jayrutty ndio anafungwa tena tarehe 12. Yale matokeo ya jana yanajirudia.
Brother, naongea maneno haya. Naongea maneno haya. Kutoka kwa moyo wangu. Yanga msimu huu achukue pointi 3 kwangu.
Ile timu ile ile ya jana.
Ile ile ya jana. Ile ya jana.
Ile ile.
Ile ile.
Hakuna nyingine.
Hakuna, kuna mchezaji mmoja huyo mrefu kuliko goli.
Doumbia huyo.
Huyo baba ni hatari. Osman wa Bongo yule. Akiruka, akiruka, Diarra jiandae.
Yule yule.
Yule yule.
Yule yule.
Nakwambia Diarra jiandae.
Kiwango chake ni kile kile.
Yaani nakwambia hatari.
Sawa.
Wanauliza eti kiwango chako ni kile kile cha jana au kuna kingine?
Kitabadilika.
Zamzam. Zamzam, Zamzam. Mjomba, Zamzam. Huyu mtu mrefu kuliko goli sio wa kwanza kuja. Walishamleta Fred funga funga. Huyo mrefu anaikuta mpaka mbingu. Alipata tabu kuifunga Yanga. Na sisi tunawaambiaje? Tarehe 12 na huyo mtu mrefu atafute njia ya kupita. Chuma chache nizi, chuma chache nizi. Tarehe 12 wataanza mangungu mangungu mangungu.
Mzee, nirudi kwako.
Jana na
Mbona kama una hofu, ukiamini kikosi chako?
Mimi sina hofu. Sina hofu. Ndio nakiamini vizuri sana.
Ukiamini kikosi chako?
Hakina tatizo lote.
Shida nini mpaka unasema mwamuzi dakika?
Ni hivi, lazima niseme kweli. Mwamuzi dakika 90.
Sababu anakijua.
Sisemi moja kwa moja kama nitashinda.
Anakijua.
Mwamuzi dakika 90.
Unaheshimu mpira.
Mwamuzi dakika 90. Mwamuzi dakika 90.
Leo unatamani kuona nini hapo kwenye
Leo nataka kuona mambo mazuri hapa na leo nitashinda kama kawaida hapa.
Leo mnashinda kama kawaida.
Nitashinda, hamna tatizo.
Basi sawa, shukrani mzee wangu.
Basi tuko pamoja, hamna tatizo.